Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Katika maonesho ya Nane Nane ya mwaka 2024, Jeshi la Magereza Tanzania limeweza kuonesha ufanisi mkubwa katika kilimo na ufugaji, ambapo wamekuwa wakijikita katika kuhakikisha wanaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuhimiza kilimo na ufugaji nchini. Baadhi ya wataalamu wa kilimo cha mboga mboga, samaki, ufugaji wa nyuki na ufugaji wa wanyama wanaeleza namna ambavyo wanavyozalisha na kuotesha.
Zao la nyanya ni zao ambalo kwanza kabisa kilimo chake tunamshauri mkulima anapolima zao la nyanya anatakiwa kwanza andae kabisa shamba lake, ahakikishe kwamba shamba lake linakuwa na rutuba ya kutosha kwa kuzingatia kwa kuweka samadi ya kutosha, lakini pia mbegu anayochagua inatakiwa iwe ni mbegu bora. Tunawashauri wakulima kuchagua mbegu bora kwa sababu mavuno bora huanza na mbegu bora. Kwanza kabisa akishaandaa shamba lake la nyanya, pembeni atakuwa ameandaa kitalu cha miche ya nyanya. Baada ya wiki 3 miche hiyo ya nyanya ataihamisha kutoka katika kitalu na kuihamishia katika shamba mama. Na atapanda miche yake ya nyanya kwa kufuata taratibu na kilimo bora cha nyanya, kwa kuzingatia kwa kufanya palizi kwa wakati. Na zao la nyanya mpaka kukomaa kwake au kuvuna kwake linachukua siku 75 tangu kupanda mpaka mavuno yake.
Mbele yenu ni manzuki ya nyuki ya Jeshi la Magereza, ambayo manzuki hii au shamba la nyuki tumekuwa tukitumia kwa ajili ya shughuli za urekebishaji wa wafungwa, ili pindi wanapotoka katika kutumikia adhabu zao wakawe raia wema huko uraiani, lakini pia wakaweze kujipatia riziki ama kipato baada ya kuuza mazao ya nyuki. Kama tunavyojua, tunayo mazao mengi ya nyuki yakiongozwa na asali, kunayo nta, tuna chavua, tuna sumu ya nyuki, tuna maziwa ya nyuki na tuna gundi ya nyuki. Mazao yote haya tumekuwa tukiyapata kwa kushirikiana na nguvu kazi tulionayo wafungwa na kuwafundisha kwa ajili ya kuweza kuwatransform au kuwabadilisha fikra zao, lakini pia kuwapa stadi za maisha.
Nafuga samaki aina ya sato. Kwanza kabisa bwawa letu lina ukubwa wa mita square 200, kwa maana lina urefu wa mita 20 na upana wa mita 10. Hapa tumepanda samaki aina ya sato. Samaki hawa tumewabadilisha jinsia, kwa maana tumetumia homoni kuua zile sehemu zao za uzazi ili wasizaliane, kwa maana tuna samaki wa jinsia moja, monosex. Samaki wetu wana uzito wa gramu 180. Samaki hawa wana umri wa miezi 2. Hapa tunatumia chakula cha viwandani katika kuwalisha samaki wetu. Na bwawa hili tunabadilisha maji mara 2 kwa wiki. Samaki wetu tunawavua baada ya miezi 7. Wakishafikisha miezi 7 tunawavua samaki wetu, wanakuwa na uzito wa gramu 500 kila samaki mmoja. Na wakati wa kuwavua tunatoa maji kwenye bwawa, maji yanatoka nje ya bwawa. Baada ya hapo tunawakusanya samaki wetu tayari kwa ajili ya kuwapeleka sokoni au kwa matumizi ya chakula.
Mifugo aina ya borani. Hawa hapa tuna dume letu hapa lina kilo 403. Hawa ng'ombe sisi wanapatikana katika shamba letu la mifugo lililoko Mbigiri, mkoa wa Morogoro. Pia kwenye shamba letu la mifugo ambalo lipo mkoa wa Morogoro, gereza la Ubena. Hawa ng'ombe ni wazuri kwa kuwafuga, wanastahimili mazingira yote ile. Kwa uhalisia hawa ng'ombe wanapatikana katika East Africa, hasa hasa nchi ya Ethiopia. Ndipo na sisi tukawaleta kwa ajili ya kuwafundisha wakulima waondokane na dhana ya kufuga ng'ombe wa kienyeji. Ng'ombe mwenye miaka 2 anakuwa na uzito mkubwa tofauti na ng'ombe wa kienyeji.
Hivyo tunawashauri wakulima waweze kuwafuga ng'ombe kama hao.
Wataalamu hao wanatoa wito kwa wananchi kutembelea katika magereza ili kujifunza mafunzo mbalimbali ya kilimo na ufugaji. Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, ni mimi Welu Mtaki, Washindi Media.